You're telling me you are married?
I was having some water. You see?
Babe,
Ngoja ngoja wewe
I was
When you're fucking horny, what do you do? Naweza kulipia flight kuja mpaka Mombasa. Si ndio? Mimi nikiwa na need, I can come here. Si nimekuja? What is this? Surely
Right now.
Hii ni nini unataka kutoa?
Unajua mimi ni nani? Unajua mimi
Na mzae pia anakuwaga na ufala zake tu pia.
Sasa unaambia mzae bro baba yake eti ako na ufala.
We, sikiza kijana.
Nini wewe?
Eh?
Eh?
Unataka kudu? Kuna venye unapanga kumpiga?
Bro,
Unataka kunipiga?
Try it.
Point nani?
Bro, wacha mambo mengi.
We.
Unajua mademo ananiguzaguza.
Hapana, wewe
Mimi
Sasa unaita mama ya huyu dem bro.
utapigwa.
Uliona nikiongelesha madhako hivyo?
Let me deal, wacha tu mimi deal naye.
Usiongeleshe madhangu vibaya.
We, hebu tulieni chini.
Eh?
Sasa
Tulieni chini.
Baba Fred, hizi ni nini? Umelea nini?
Sasa we Fred.
Ati hao madem, madhangu anakukalia anakuita na heshima, my friend.
Sasa hawa ni mademu. Hata huyu huwezi mpea heshima. Huwezi patia ya mother in law heshima.
Hello, hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya, mnajua kinyo tunafanya guys man. So guys, leo tumetafuta mama ya Jennifer, pia alikuwa anasema sijui before afanye anything bad ama achukue watu wengine, ni vizuri mama yake akuje pia asikie hii story ama from there tutajua what next. Pia nimetafuta baba ya Fred.
Fred.
So unajua mama yako alisikia leo baba yako anakuja, sijui alitorokea wapi. So unaona.
Acheni na madhangu, msimuongelee kwa hii story. Mtu ayuko haongelelewi.
Hapana,
Ni hiyo ni kusengenya. Mnyamazie mtu ayuko. Wenye tuko hapa tuongee vile tutaongea. Story ishie hapa.
But sasa Jennifer pia alisema sana sana kuna shida na wewe na sijui from there what will happen next. So kwaje mzae?
Mimi
Kwa poa?
Mimi niko poa. Niko fiti.
Wewe ndio baba ya Fred.
Mimi ndio baba ya Fred.
Oh. Uko aje mama Jennifer?
Niko sawa. Nimefurahi mmeniita hapa.
Tumekutafuta sana, unajua pia kupatikana nilisikia kwako ni ngumu sana.
I am a very busy person. Out, na, mara nyingi siko kwa country, but at least this time mmenipata around.
Na hiyo ni poa. Jennifer kwaje?
Niko poa.
Kwa poa? Tumeleta mama yako, si ulikuwa unasema sijui hiyo nini?
Nimefurahi sana mmemleta. Yes.
Wow. Sasa hiyo ni poa. So mama Jennifer, kuna story ingine yenye Jennifer alikuelezea nini na nini vitu zinaendelea?
Alinieleza lakini ni vizuri nimefika hapa. Hata naona baba Fred hapa. At least tuzungumzie hii kitu. Kwa sababu Jennifer ananiambia kuna vitu zake zilipotea kwa hiyo nyumba. That's why nataka kusikia kutoka kwa huyu kijana. Hata siku hizi hajui Yaani hata nywele umesahau kuchanua.
Kijana ni nani? Siuite mtu jina yake. Kwani hujui jina yangu?
We Fred, Wacha kuniongelesha vile unasema.
Unaongeaje wewe?
Ngoja tu kwanza bro tusikie.
Ai, bana.
Baba Fred.
Masaa bana, mnasumbua nyi pia.
We sikiza, ngoja usikie vile mama anaongea.
Ai.
Ndio kwanza ndio tu we can move on from there.
So kwanza baba Fred, nilikuwa nataka nikuulize.
Na niulize.
Si mama Fred ndio bibi yako? Mko pamoja ama mko pamoja?
Hatuko pamoja.
Wewe unaishi kwa kando ama?
Mimi naishi kivyangu, yeye anaishi kivyake.
Mbona?
Ilifika mahali akaona pengine nimechapa. Akaona yeye anataka kukimbizana na vile maisha iko, akaona mimi hapana. So mimi nikaamua okay, vile umeamua ndio vile itakuwa. Mimi naishi kivyangu.
Sasa baba Fred, wewe ndio ulimuondokea ama ni yeye ndio ulimfukuza?
Hapana, mimi ndio nilimuondokea. Niliona tabia yake.
Achaneni na mamangu.
Wewe sikiza, wewe wacha kiburi kijana.
Achaneni na mamangu. Tuko hapa kusuluhisha mambo ya
Sasa bro, si huyu ni baba yako, si unafaa umuheshimu?
Ndio hiyo.
Hata ana heshima. Kuna kiburi saizi.
Hebu let me get this straight.
Kutoka ile kutoka tupatane na madhake ako na
Si ndio maana wamekosana. Mzae pia anakuwaga na ufala zake tu pia.
Sasa unaambia mzae bro baba yake eti ako na ufala.
Ah, ni nini wewe?
We sikiza kijana.
Eh?
Eh?
Ah, hakuna tunaniambia.
We hiyo ati hakuna kitu nakwambia.
Ah.
We kijana, usikiza.
Wewe mzae usimpige.
Usilete hizo.
Sasa bro unadharau babako.
Haya basi, haya nimetulia.
Eh?
Sina ubaya.
So disrespectful
Sina ubaya.
Eh?
huyu.
Imagine. Baba
Kutoka madhake akikuja last time hapa alikuwa na kiburi sana and he was not like that before, but vile sasa my mom alisikia unakuja, hata ndo hajakuja hata in the first place, because I told them sawa, vile mnaongea vile akaanza kuleta kiburi, akaanza kusema vitu zingine, nikamwambia sitaki hata mambo mengi na nyinyi, unaona, wacha my mom akuje.
Lakini mi si hata sijali na I don't care kama amekimbia ama ni. What I want to know is the truth. Hizo vitu ziko wapi? Fred, vitu za msichana wangu ziko wapi? Hizo innerwear na bras na vitu private zake ziko?
Mnauliza nani? Mnauliza nani?
We vitu za msichana, vitu private unapeleka wapi?
Umuulize swali vizuri, naipeleka wapi?
Kama ume
Mi sina. Mara mingi mniulize swali moja, mnanisumbua hadi akili.
Hapana, mbona ziko mahali zinakuaga?
Sijui pahali ziko.
Mnataka nizitoe wapi?
Jennifer, ulifanya vizuri sana kumfukuza nje ya hiyo nyumba. Lakini sasa wewe unafukuzwa alafu unatoka na vitu si zako.
Imagine.
Uliona nikitoka nazo?
Wacha.
Do you have CCTV footage?
Nyamaza wewe.
Hey.
Ndio.
Ndio hiyo.
Unaongea unaongea nini?
Thank you.
Wewe sikiza.
Unaongea hapa kama mtu hajasoma.
Unasema
Please,
Hii kiti pia itaenda.
you not respect.
Haya, sawa. Sawa.
Wewe sikiza.
So kwanza kitu kinataka nielewe hapa. Wakati hao walikuwa wanaoana, mlikuwa mlimake an agreement. Wakati huyu na huyu walikuwa wanaoana, mlikanga chini mkaongea.
Mimi niliona ni relationship inaweza work. Na mimi sikukuwa na shida.
Kuna mahali mlisema eti huyu ni mdogo hafai kuolewa na huyu. Nataka nielewe.
Age haikukujia mahali.
Wacha nikwambie, umesema unaitwa nani?
Msafiree.
Msafiree, wacha nikwambie. Siku ya hiyo sitting, this boy was very humbled. Kabisa ame humble na tukasemaje, okay fine, hii mapenzi haijui miaka, haijui nini. Msichana wangu akaniambiaje anampenda. Yes fine, by that time nilisikia kazi bado kibarua iko na shida, but nikaambiaje msichana wangu, provided mnapendana, mtajijenga pamoja. And that's why tulikuwa, unakumbuka Baba Fred ukiniambiaje hai?
Nakumbuka mzuri sana, nakumbuka.
Sawa.
Na hakukuwa na shida.
Basi hata mama ya huyu alikuwa.
Mama ya huyu alikuwa.
Unajua leo amesikia wewe unakuja na wewe akakuja, nisikia alitoroka, sijui alienda wapi.
Oh, amesikia nakuja, yeye hakukuja. Oh, ndio kwa maana simpati hapa. Okay.
Inakaa tu mama akona alikuwa tu na bad intention.
We.
Ni nini?
Wewe sikiza.
Acheni kuongelea ati huu mama, huu mama.
Wewe ako wapi? Ako wapi? Eh, huo mama.
Si mnyama, ongeleeni maneno yanafanyika hapa.
Tutamuita hivyo.
Ni nini watu wakubwa mna akili?
Tutamwongelelea because hivyo ndivyo alikuwa. Alikuwa na misbehave sana. Ati na akili.
Bro, sasa Jennifer, wacha.
We.
Unaongelea madhangu aje?
Ngoja, ngoja.
Ama unadhani mimi nakuogopa wewe?
Unataka kudu? Kuna venye unapanga kumpiga?
Bro,
Unataka kunipiga?
Try it.
Point nani?
Bro, wacha mambo
We.
Mnafanya nini?
mingi.
Wacha kiburi.
Wacha please.
Hao mama wanafanya nini hapa?
Wacha nikwambie aje. Nini?
To down.
Mimi mshanichosha.
Wa mama wa gani?
To down, to down.
Bro, kwani what's your problem?
Wakati ulikuwa unalelewa ukinunuliwa kila kitu
Hey, we.
Eh.
huko unajua.
Saizi tukimstrip hakuna kitu yake ako nayo hapa.
I have things to do, but I have things to do, places to be.
Wacha tumalize hii shughuli kwanza.
This is useless. What the hell?
Wacha tumalize hii shughuli ndio utajua hujui wewe.
Ai. Nyinyi mshanisumbua akili bana.
We kijana.
Mnaniita ma meeting mingi, unnecessary, ishafanyika, ishafanyika.
Kijana, kijana.
Unaona hizo meeting?
Mbona una
Mambo imeisha.
Kama
kwani umegeuka?
Ai.
haungepoteza vitu za msichana wangu, hizi meeting hatungekuwa
Hatungepoteza.
Wewe nami kwambia nimepoteza.
nazo. Okay, ziko.
Ziko wapi?
Mimi sijui.
Si hata hatuna haja na yeye. We just need my things.
Wewe kwanza tukimaliza.
You need them. That's your fucking problem. Mimi sijui pali ziko.
Utazitoa.
Leave me the bloody hell out of it.
Wacha nikuambie tu, tukimalizana na hizo nguo, hata hizi umevaa.
Utatoa.
Wacha hivyo umekaa hivi unatoa kifua hapo. Utabaki bila hiyo shati hata.
Utatoa.
Because everything is from kichwa yako mpaka mguu yako ni coin ya msichana wangu.
Kitu ako nayo yake ni two earrings twingine alikuwa anaanza kujivavaa.
Atoa risiti basi. Toa risiti basi.
Kwani ashaanza kujoin ile ni nyingine anavaa earring ya?
Ni kama hata ndo nakwambia maajabu leo hajazivaa.
Nyinyi mmefunga akili nyinyi.
Yaani unavaga earrings siku hizi?
Kitu ako nayo ni two earrings tu.
We mzee acha kuniambia basi.
Unavaga earring?
Bro, si huyu ni baba yako.
Sasa nifanye?
Wewe kuwa na heshima wewe.
Eh? Yaani siku hizi unavaa earring?
Sasa nifanye?
Kwani kuliendaje?
Ha?
Si nilitoboa masikio hivyo ndo kulienda.
Mama yako hivyo ndio amekuonyesha?
Ai, we.
We sikiza, sikiza Freddy.
Achani na stori za madhangu bana.
Usinichomee picha.
Ai.
Mimi ni mzee najitambua na mimi sikukulelea na hiyo maadili.
Hiyo ni shida yako na kujitambulia kwako.
Ulitoboa masikio lini? Hata naona umetoboa. Ni kweli ulitoboa?
Si nilitoboa siku
Wacha nikwambie
Umekuwa mwanamke.
niliweka hizo shimo hapo hivyo.
Baba Fred.
Ai.
Tangu kutobolewa kwa hiyo masikio, hapo ndio shida ilianzia.
Oh, hapo.
Wewe mnaongea na huyu kwa simu anakuchukulia kama baba yake.
Okay. Huyu hata simu yangu achukuagi.
Bro, ni ukweli uchukuangi simu ya babako?
Si unaona hizo fala analeta hapa ndio maana sishiki simu zake. Sasa tunaambiana nini? Amekuja hapa anataka kuside na watu wengine. Mtoto wako ako hapa. Sikia side na mtoto wako.
Ngoja kidogo. Hapana, ule madam amekuwa very supportive na amekujengea, amekufanyia kila kitu.
Ni nini? Hey. Sasa juu unapewa shilingi moja mbili, unapewa shilingi moja mbili unataka kuniruka.
Yenye hauna, yenye hauna,
Na wewe zile umepewa.
Yako iko wapi?
yenye yako iko wapi?
Yako iko wapi ile uko nayo?
Ai.
Hiyo tatu.
Uko kwanza jobless in the first place.
Si ulinifukuza na bado napumua, kwani nimekufa?
Angalia vile,
Umewekwa. Ako kwa huyo msichana.
Nimededi.
ngoja angalia vile anafanana saa hii.
Ai.
Muangalie.
Hii longi tangu ufukuzwe si ndio iko kwa mwili?
Ai.
Hakuna hiyo hiyo tu.
Ndio hii.
Kwani umekuwa ukini stalk? Are you keeping track of me?
No, she's been telling me about
Are you following me around, madam?
We're not
No, amekuwa
Are you
following you around.
akiniambia stalking you for what?
stalking me?
What do you have to be stalked?
What do you have?
Sasa mnajuaje? What are you talking about?
Because hata angalia vile inakaa.
You're not making sense.
Angalia.
Ai.
Kijana.
Damu tu ndo ako nayo.
We, tafuteni argument that makes sense. Kama kuna kitu cha kufanya hapo
Ngoja
Aya,
mniambie nitoke.
kidogo, kuwa na maadili.
sasa argument tunataka kukuambia, by the time you finish with you, my friend, utakuwa umetoa hizo, utakuwa umezikof, utakuwa umeongea kama redio mpya.
Masaa ni machache guys. Yes, my friend. Aha.
Eh? Because before I leave this place, nataka vitu za msichana wangu back.
Good for you, good for you and what you want. Hiyo ni shida yako sasa.
We, hii ndio mambo umejichimbia.
Okay.
Hii ndio mambo umejichimbia.
Ulikuwa umeniambia.
Nilikuwa nataka Msafiree. Sinaonanga kuna huu daktari unaitanga. Sasa siku nataka ati nifanye vitu bila madhangu kujua.
Yeah, uliniambia.
So nataka unitafutie that doctor. Unaona? Akuje anitolee vitu zangu pali ziko. Sisi hatuna haja na anything else. Unaona? We just need my things returned and then later we'll deal with them sasa. Kwanza daktari akuje afichwe vitu zangu. Si ati nataka kutuzivaa mam, si ndio? But we just need them.
Kwa sababu wamezipeleka?
Dispose.
We know people are very evil.
Yes.
Na wacha nikuambiaje after hiyo. Acha vile anatoa kiburi hapa. Baba Fred, we don't have a problem with you. But by the time hizo vitu zinarudi hapa, tuitie tu huyo mtu. After that, tunaanza one by one. Wacha niwaambie, we will strip you naked.
Unaongea kama mchawi.
Everything.
Wewe.
Everything.
Who strips someone naked? Are you crazy? What the fuck?
Because you have nothing. You own nothing.
What?
You own fucking nothing.
Really now? Am I dead?
Ongea tu na kiburi.
Nimeishi aje tangu nifukuza? Ulikuwa unaona maisha yangu yote Na wewe, nimekuaje?
Ule msichana, ako kwa ule msichana. Ask him when I sent him out of my house, when I nilivyonimfukuza, alienda wapi? Kwa ule msichana wake. Because he cannot go home, the house is not even done, hana place ya kuishi, haizi rudi kwa madhake because
Shame on you.
Wewe acheni na maisha ya mtu bana, acha mtu aishi maisha yake.
madhake pia ako hivi hivi tu, unaona? So the only place aliona anaweza enda find refuge ni kwa ule msichana wake.
Na nakwambia kitu yote ile ulikuwa umeweka mpango kwa hiyo nyumba ni nasikia sijui mnajenga.
Bulldozer.
Hapo. Hapo ndio inasimamia. Wewe.
Ni pia mnajifanya mko na pesa mingi, alafu kitu kidogo sijui bulldozer, sijui mnataka kubomoa vitu. Si mwache zikae. Kama pesa yenu ni mingi sana, si mwache zikae.
Sisi haitusaidii.
Mwache zikae.
Ni nyinyi tulikuwa tunasaidia.
Sasa mbona mnajishughulisha sijui bulldozer, sijui nini? What the fuck?
Wewe unawachiwa kiaje?
Ai, Mtatupigia kelele mkifanya hapo.
Anawachiwa kiaje? Unajua Mama yako we sikiza.
Aya.
Mama yako kama hivi ndio we wacha ikuwe vile itakuwa. Wakitaka kuja wabebe hata hiyo nyumba wekelee kwa mgongo watabeba.
Wewe rudi pale umetoka.
Sawa.
Wewe rudi pale umetoka.
Spend our money on that.
Wewe rudi pale umetoka bana.
Hapana, mimi siwezi support kitu kama hiyo.
You form zetu na madhe, ndio maana muelewani.
Huwezi kuwa na kiburi. Mama, hapana, mama yako unajua ni mtu wa kiburi.
Wewe tulia.
Angalia vile baba yako yuko kama.
Wewe tulia.
Mimi sitaki maneno mingi. Rudisha vitu za hawa.
Vitu zao gani?
Hizo wanaitisha.
Umeniona nazo? Umeniona nazo? Ndio niambie
Siwezi kuwa na mimi siwezi toka kule nimetoka kwote nikuje hapa na ati uko na vitu.
Umeniona nazo.
Uko na vitu za huyu msichana.
Umeniona nazo.
Wanasema, oh, sijui nini.
Mbona mnaniatisha vitu sina mimi?
Tutaleta huo daktari. Unaona? Na akipatikana ako nazo, mam, deal with him.
My friend, wacha ni ama unafanya hivi. Sijui si tumeongea ya kutosha. Si uite tu huyo mtu akuje.
Tumeongea kutosha Msafiree.
So nitafute daktari.
Mfanye vile mnataka.
Anajua nikimleta atasema kila kitu.
Hizi ngori zenu mnaniudhi nazo.
Ukipatikana nayo.
Nataka hii story iishe.
Muulize.
Ukipatikana nazo.
Tutamleta. Ukipatikana nazo, what do we do to you?
What do you do?
Mimi hamtaniuliza maswali.
Tukuulizi.
Ukipatikana nazo tufanyie nini?
Mnanisumbua, hizo ni shida zenu.
Wacha nikwambie.
Fanyeni vile mnataka. Mmeniita hizi mamikutano mara mingi na nimekuja.
Sawa bro.
So you are ready. You are ready kitu yote atafanya hapa.
Do whatever the fuck you want, man. Ai.
Wacha nikuulize, eh? Unajua ananitia hasira na sitaki hata kumfikia. Juu ni slap hata nitapiga huyu. Unaona? Tumemuuliza swali moja. Zikipatikana na ako nazo, what do we do to him?
Bro, unajua ni vizuri pia tunaongea. Juu mimi najua daktari akikuja hapa atakufanyia kitu kingine mbaya sana.
Cheki.
Unaelewa? So mimi nakuwa kali, nataka nikwambie kama kuna kitu unaendeleza useme.
Kama Kama baba yako nakusihi kabla huyo daktari hajaitwa.
Mpaka baba yako amesema hivyo.
Na si upeane tu vitu za watu.
Vitu
Uishi maisha yako na huyu aishi maisha yake.
Maisha yangu. Yeye ndiye move on. Hizo vitu zenye anataka mimi sina. Nishamwambia sina.
Imagine utatoa hizo vitu.
Yaani umejengewa mpaka nyumba.
Utatoa hizo vitu wewe.
Toa hizo vitu.
Umejengewa mpaka nyumba.
Unajua mademo ananiguzaguza.
Hapana, wewe
Mimi
Sasa unaita mama ya huyu dem bro.
Uliona nikiongelesha madhako hivyo?
Let me wacha tu mimi
Usiongeleshe madhako vibaya.
Wewe hebu tulieni chini. Tulieni chini.
Baba Fred, hizi ni nini? Umelea nini?
Sasa wewe Fred.
Ati hao madem, madhangu anakukalia anakuita na heshima, my friend.
Sasa ni mademu. Hata huyu huwezi mpea heshima. Huwezi patia ya mother in law heshima.
Unajua mnaona nimetulia wananiguzaguza.
Fanya kenye utafanya kubwa.
Mwanaume hawezi aguzanage na
Mwanaume anabeba vitu za mwanaume anachukua vitu za bibi yake anapelekea sijui nani.
So nimetulia tu, wanaona ni kama sina ubaya.
Nini?
Si ufanye.
Mimi sina ubaya na nyinyi.
Ulikuwa unachukua vitu za wenyewe.
Hizi sheke sheke zenu mnajaribu kufanya hapa, mnajaribu kunileta juu vitu zingine sielewi. Mnaniuliza maswali sina majibu. Mnaniudhi.
You know, amekuwa tu akiwa mtukufu.
Mimi hata Mimi hata niko so much annoyed.
Iteni daktari wenu.
Mimi nafikiria naitiwa achievement fulani ya mtoto wangu.
Kumbe ni disappointment tupu.
Hana achievement huyu.
Hakuna achievement.
Hakuna achievement ako nayo.
Mwizi wa vitu ndogo ndogo, mwizi wa vitu ndogo ndogo.
Mi
Wewe rudi pale ulifukuzwa
Hizo ni wewe,
Sasa hii nawe
na madam.
acha kuongelesha baba yako hivyo.
anapeleka.
Wewe pia nyamaza na story na
wewe.
Wewe
familia yetu.
Wewe kijana.
Nyamaza.
kwenda huko utanyamaza.
Eh?
Wewe kijana, usifanye nikugonge tafadhali.
Hey.
Huyu hata ungeshaekelea ngumi ya
Unataka kujaribu?
Wewe
kichwa.
Unataka kujaribu?
usiniongeleshe hivyo. Usiniongeleshe hivyo.
Gonge.
Bro, uko sawa?
Hana ishi.
Ai, bro.
Unajua Jennifer alikuwa ameniambia nimlete daktari, but akaniambia nitafute mama yake kwanza akuwe kama witness kwanza, ndio akitaka kufanya kitu mbaya pia mama yake aone.
Siko sawa, nimeudhika. Wewe mletee, mletee.
So unaelewa bro?
Acha witness mkileta daktari.
Akikuja si ameshindwa kujibu.
Let her witness it properly.
Ameshindwa kujibu. Akipatikana nazo, eh? Apatikane nazo, watarudisha vitu zetu na huwa atalala ndani.
So nilete daktari, tukipata hizo vitu zinaleta kwa hiyo familia yenu.
Leta daktari bro.
Ona, wacha nikuulize.
So you correct.
Na mimi sitakuja jela kunitafuta.
Huyu daktari si ati wa kuwekwa. Kama ni kuwekana ndani wewe unaweza fanya. That's your job.
Very fast.
Daktari kazi yake ni
Very fast.
Daktari sasa yule anakuja tu anatuambia mahali vitu ziko. Hii kazi yake inakuanga haraka haraka.
ana hizo na akipatikana the consequences.
Eh, anajua pale ziko exactly.
Si kwanza sasa zenyewe ndio mnaweza sema vitu mnataka afanyiwe.
Sisi ndo tutadili na yeye.
Thank you.
Eh?
Itana.
So ni muite.
Hata sitaki kumtoa hizo nguo. Nataka mwenyewe asimame akizitoa.
Atoa hizo nguo.
Zote stripping you naked.
Mimi jela sikutoi.
Eh.
Si mimi unani point?
Sijakwambia unitoe
Jela sikutoe.
Ah, atatolewa na nini?
na hakuna jela naenda.
Wacha.
Ai.
Kaozea huko.
Hakuna jela naenda bana.
We'll see.
Jela sikutoi, eh?
So tuite daktari.
Mimi ya vile wao wameamua juu hataki kutoa vitu kwa hiari yake.
Nitoe nini? Kitu sina natoa wapi mzae wewe?
Basi kama ajui, wacha daktari akuje aseme
Ai.
Kwani hiyo nyumba iko na ghost?
pinki pinki ponki.
Nyumba ilikuwa na ghost.
Unashangaa. The same question nilimuuliza.
Mimi najuaje?
Msichana wangu ameacha vitu zake kwa nyumba, anarudi anapata ziko.
Fuck am I gonna know that?
You are fucking going to know.
Because you bring everything unaokota kwa barabara unaleta kwa hiyo nyumba.
Anaileta kwa nyumba.
Kwani ndio ulikuwa Uber driver wao ukiwaleta hapo ndio ukisema ati bringing everything.
Wenda huko. Wewe tulikuwa tunajua.
Kijana, hivyo
Ai.
Na nimekwambia uchungie mdomo yako ama ukule kofi, my friend.
ndio umelelewa?
Dakika ya kusimama hapa na kukutandika ni moja.
Hivyo ndio siku hizi hata huwezi ona aibu, unaweka mikono kwa mfuko tukiongea na wewe.
Saizi si ati nakuhurumia anymore.
Huwezi pia watu heshima? Wacha upuzi.
Yo vitu.
Jela utaenda.
Unanisumbua bana.
Jela mimi naona unanusia jela wewe.
Mimi vitu mnaniambia.
Kama hata
Hey, the things you're not telling me are not telling bana. Mimi wote mmekaa hapa, fanyeni hivyo.
So bro.
Walete huyo daktari wako huyo wenye mnanithreaten naye, muiteni.
So akikufanyia anything bad you don't care.
There is nothing that's happening to me, bro. There is nothing.
Na underwear ziko?
see about it.
I don't fucking know bana.
Sawa. So tuleta tumeleta tuambie ukweli.
Swali moja mara ngapi? Ah, ukweli gani kwa kuambia? I don't fucking know. I don't know where they are.
Eh.
Mi enda nunua underwear zingine unanisumbua.
It's
We ama
Haya.
not that we want.
ni wewe dem ulileta kwa hiyo nyumba ndiye alizibeba. What is happening here?
Unajua kitu I get, I don't want to wear back them. Siwezi zivaa. We want my things back, tuzichome, tuzitupe. Because hakuna vile innerwears zitapotea, si ndio?
Kabisa.
Si ati nataka kuzichukua Msafiree nizivae.
Na hakuna kitu kingine ilipotea.
Ni manguo, innerwears,
Hakuna kitu ingine unasikia?
Ni hizo tu peke yake, imagine.
pants, hizo tu.
Undergarments.
Unaona, undergarments zinapoteaje?
Eh?
Si ati nataka kuzichukua because siwezi zivaa. I'm way too classy for that. Nataka kuzichukua, nizione, nizidispose myself because siwezi vaa, sijui ametoka kufanyia nini.
Wewe na ni nini uliona we huyo mrembo mwingine ni nini uliona huyo ana? Ni nini uliona hapo?
Ajibu baba yako.
Huyu mtu anakuprovidea, hauna kakitu, unalipiwa ndege, unaenda Mombasa.
Umesikia hiyo statement? Hauna kakitu.
Hata baba yake anajua.
Hata babako anajua you've got nothing, fucking nothing.
Mimi najua. Ikizidi sana siku ile amenipigia simu. Amekwama. Dadi, nimekwama mahali, niwekee 500. Hiyo ndio salamu ya siku hizi eh.
Mbeho mbeho kuombaomba tu.
Wewe bana.
Alafu saa hii sasa juu wewe na mama yako mshamaliza papasi yenyu, mshajitengenezea ati juu tumejenga tumefanya kila, my friend,
Msafiree. Kama
Ati nimekuwa mimi ni mzee.
mutarudi mahali tuliwatoa.
muende.
Mtarudi mahali tuliwatoa.
Ati nimekuwa mimi ni mzee.
It's done.
Sikia, sikia, ati nimekuwa.
Fuck the fuck off.
Wacha nikwambie.
Your job is done.
Wacha nikwambie.
We, na zile we,
Endeni.
Which job?
hebu
Ai.
We will demolish all those things.
nikuulize.
Hizo pesa zenu mingi mnaringa mko nazo,
Unasikia mama kwanza
Zile
mnataka kulia vile
walisema
Ziko.
mnabomoa
ziko.
Haturingi,
vitu, sijui
Ziko.
ziko.
nini.
We have money.
Ai.
Unasikia kwanza walisemaje? Sijakwambia ati mimi ni mzee, mimi siwezi zaa.
Baba Fred, tukikaa kuna mahali wali mention.
Mbona daktari hajafika bana?
We tulia,
Mnanichomea.
Wewe tulia unyamaze.
wacha kwanza anakaa, wacha tuongee kwanza na Baba Fred. Unakumbuka siku tulikuwa tumeketi chini?
mahali
Alikuwa to me, I don't care age, I love your daughter, and as we accepted, because hata tulikuwa tunashangaa ni vipi.
You know,
Sasa hii unaweza keti hapo ufungue mdomo kaa bakuli after umefanyiwa kenye umefanyiwa wewe na mama yako, bado unaweza kaa hapo hata ujibu baba yako anakuambia unyamaze, bado unaongea vibaya.
so disrespectful.
What is wrong with you? You're going, wewe hakuna mahali unaenda.
Hiyo nywele yako shagi shagi.
Sikudanganyi.
Hata kama wanasema mama mwingine hawezi kukulaani, nimekuambiaje hakuna mahali unaenda.
Madamu.
Umefanya nini mzee?
Hawa ni beneficiary. Ndio kwa maana mama yako alinitupa nje. Aliniambia mimi
Sasa ulitupa nje unafanya nini hapa?
Wacha nikwambie, mimi aliniambia
Huko pale ulitupa.
Haizi reason.
Asi amehepa.
Acha kuongelelea mama yangu wewe pia.
Hawezi reason.
Bitch, don't fucking talk about my mother like that.
Utafanya nini? Utadu?
Bro, sasa unataka kupigana?
Umeona nikisimama?
Umepata nguvu ya kupigana.
Yaani unaweza umekaa hapa mbele yetu, you are using the F word. Wacha nikwambiaje? By the time tunamaliza na wewe. Yeah? Utakuwa umesahau hiyo, unaona hiyo letter? Utakuwa umesahau.
We
We will.
Do your worst.
We will.
Hatujoke.
Seconds.
Unanisinya bana.
Wewe sinyika.
Wacha nitafute daktari, ndio?
Harakisha kwa sababu huyu ana need huyo daktari.
Afunzwe lesson. So mzee uko ready?
Mimi daktari akuje. The soonest possible akuje.
Haya, sawa.
Atatue hii shughuli.
Msafiree, kama mamake alikuwa mtu mzuri angesimama na mtoto wake. Unaona? Lakini ako wapi? Si amemtoka? That is how you should know. She was only after my money, nothing else.
Msafiree. Mimi naona hao wote ndio wanahitaji daktari juu hawako sawa akili watibiwe. Mimi wananisumbua.
Sasa kenye tunataka tukuleta daktari sana sana ni tunataka kujua hizo underwear. Unajua hizo ni vitu ziko
Mnanisumbua na swali moja mara ngapi?
Sawa, acha tumlete basi.
Sawa.
Simlete. Nimeshasema yes mara 20.
Na unajua hata mama yake haizi toroka.
Ama nimtumie fare na fare akuje, hii story nataka kutoka hapa.
Daktari bado atamfanya. Daktari atafanya kazi yake tu atakuja.
Fair gani, my friend? Umekuja na boda boda hapa alafu unakuja fair fair fair. Ama unadhani hatujaona ukiingia umeletwa na boda?
I'm only hoping mama yako hayuko part of hizo garment kupotea, kwa sababu nafikiri huyo pia anajua kutumana zile bees.
Shame on you.
Anajua kufanya hiyo kazi ya zile bees zikamtoa kule yuko. My friend, hebu itana.
Sawa.